Amen. Madam uwe hai.
Yesu yu hai.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Mimi naitwa Elizabeth Msuya kutokea Kigamboni. Sisi changamoto yetu ilikuwa ni uchumi. Yaani kusema kweli hali ilikuwa ni mbaya. Mpaka siku hiyo nakumbuka mume wangu alikuwa anaangalia, tulikuwa tuna search channel. Mume wangu akaniambia, njoo ukae, hebu njoo muone huyu nabii. Mbona ana upendo sana na waumini, anapita katikati anasaidia watu. Nikaja nikakaa nikaangalia. Akaniambia tuchukue hatua. Nikamwambia wiki Jumapili ijayo tunaondoka. Kweli tulifika mahali hapa, baba alitupa unabii mimi pamoja na mume wangu. Akasema adui aliyoshikilia mali zenu zote kuanzia sasa anazirejesha. Nakumbuka alitupa zabibu kutoka madhabahuni, akasema tutumie ndani ya wiki moja. Tulifanya hivyo. Baba, naomba tusaidie, tuna amani katika familia. Mali zetu zimeisha zote baba. Naomba tusaidie.
Mlikuwa mnategemea amani kupitia mali.
Hapana baba. Tangu tumeanza kuyumba kiuchumi amani ndani hakuna baba, tusaidie baba.
Katika maisha, ili tuweze kuwa na amani ya kweli, lazima namba moja tushikamane na Mungu. Mungu kwanza. Alafu Mungu analeta amani. Ndio maana maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Ukianza kutafuta mali ndio zikuletea amani, zikipotea ndio haya yanatokea. Mungu awe namba moja,
Amina.
mali namba mbili.
Amina.
Sawa? Tangu mali zako zimepotea na kabla zijapotea, huyu akuwa mke wako wa kwanza.
Ni kweli.
Walaji wa pesa zako ndio waliomeza pesa zako. Kuna mwanamke alikuendea kwa mganga wa kienyeji, sio mmoja, wanawake watatu. Wanawake watatu walikwenda kwa mganga kwa nyakati tofauti ili wakutengeneze, ndio waliochukua mali zako.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu ameshawahi kuwafuma mmojawapo mpaka message na taarifa unazo. Kuna kipindi ulikuwa unataka kumfukuza huyu aende kwao, ulimwona kama ni msumbufu. Ha?
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Nisikilize, Mungu anataka arejeshe baraka zako.
Ni kweli.
Umefika hapa hukuja kwa bahati mbaya, umekuja katika mpango wa Mungu. Ninakwambia mawazo ya Mungu sasa hivi, mnaporudi kwa Mungu ndipo Mungu anapoenda kuwaimarisha. Sawa? Huyu mwanamke Mungu alikupa ili akusaidie katika maisha yako. Huyu mlee awe hivi. Una friji? Una friji nyumbani?
Ndiyo tunayo.
Freezer. Haya. Mengine sio lazima muyasikie. Utakuja kusikia kwenye ushuhuda. Amen.
Tunashukuru Mungu, kila kitu kimekaa sawa. Kipindi hicho tunapitia hizo changamoto, siku ambayo baba ametupa zabibu huku madhabahuni, tulivyorudi nyumbani siku ya Jumanne usiku. Yaani tumeamka asubuhi ghafla tu. Hapa mara nyingi watoto wanapenda kutoka asubuhi kwenda shule. Sasa hatukujua huyu mdudu, maana tulimkuta ndani. Tulimkuta sebuleni amekaa. Hatukujua ni mdudu aina gani, lakini nakumbuka nilivyomuita mwenzangu, alimuua, tukamwagia maji ya mpenyo tukamzika. Tunamshukuru Mungu kutoka hapo. Yaani mambo sasa hivi ni mbele kwa mbele. Huyu mdudu kwa mazingira ya kawaida ukimwangalia ni kama panya, lakini ni mkubwa. Yaani ni kwa vile tu ni kamera ya simu, lakini huyu mdudu ni mkubwa kiasi kwamba sisi wenyewe tuliogopa. Yaani kusema kweli kutoka pale ilikuwa ni mwendo. Mimi nilikuwa sina kazi, lakini nimepata kazi. Tulikuwa hatuna biashara, tumepata biashara. Mungu ametutetea.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Watoto pia ilikuwa changamoto elimu. Watoto sasa hivi wamesoma, wamemaliza, na mmoja wa kwanza kashapata kazi tena serikalini. Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Pia tuliomba wakati tunaingia hapa, tulikuwa na nyumba ambayo tulijenga, nyumba ya tatu ilikuwa haijaisha. Tulikuwa tunamuomba Mungu sana atusaidie ile nyumba iishe ili ingine tuweze kuipangisha, tuweze kupata ada za watoto. Kwa kipindi hichi ambacho tumeingia mahali hapa, nyumba yetu ile imeisha na tulihamia mwaka jana mwezi wa 3. Namshukuru sana Mungu. Mimi nawashauri jamani, watu ambao hawajafika mahali hapa, jamani, hii sehemu ni sehemu sahihi.
Baba yetu wa kiroho Nicholas Suguye anayetufundisha tukiyakamata na kuyatii, yani lazima ufike safari yako unayoelekea.
Madam, hongera sana na Mungu wa mbinguni autunze miujiza yako.
Amina.
Amen. Kanisa tumshangilie Yesu wa mbinguni.